Amelia hajapotea. Amelia yuko tena, yuko hai tena, yuko salama. Japokuwa hali ambayo yuko nayo si hali poa, kwa sababu alikesha nje. Unajua alikesha wapi? Alikesha kwa kibanda ile ambayo Becky hufanya kazi. Wakati Becky alikuwa anaenda kazini, akamkuta kule na akaamua kumchukua na kumpeleka kwenye nyumba. Akamfanyia tuseme first aid na kisha kumpa painkiller pale pamoja na maji moto. Amelia anasema hahisi vizuri, yani hasikii poa, anahisi maumivu, huenda hata akashikwa na pneumonia kwa sababu alala nje usiku kucha. Huku upande mwingine Ango Moses anamtafuta lakini hampati. Ameuliza Lexi, Lexi akamjibu vibaya akamwambia asizoe kumpigia simu asubuhi asubuhi. Kwa hivyo Becky wakati anamkuta, wakati anamhudumia pale kwenye kochi, anamjaribu kumhoji na kumuuliza ni nini haswa ilimpelekea yeye kulala nje ama kupatikana nje. Na Amelia anaamua kufunguka na kumwambia Becky, hutaamini nikikwambia kwamba Trisha na Ango wako in relationship, yani ni wapenzi. Hili jambo linamshtua sana Becky. Kwa hivyo Becky kila ambacho anaamua anasema, mam, basi nipe namba yako ya simu, wacha nikimbie kazini, nimeongea na jirani hapa, atakuwa na kuangalia, labda tutakutana jioni. Kwa hivyo Becky anaamua kuondoka na kwenda kazini, na hapo ndipo hiyo kipindi itaishia. Kumbuka hii ni Becky ya siku ya leo Tuesday. Tutajua penye Amelia ameenda. Katika kipindi kilichoweza kuisha tuliona Amelia akiondoka, na pia hii ikianza tunaona Amelia hapatikani, lakini wakati kinaisha Amelia anapatikana. Subscribe, like, comment, tupatane kwa video nyingine.